Oya wazee, fanyeni hima ule mzigo uhamishwe, maana ile sehemu ulipo si salama kwa sasa, na endapo ikitokea sintofahamu yoyote sitoweza kuwaelewa.
Unaongea na kina nani? Huu mzigo ni mzigo gani?
Mama, toka umeanza kuchochea huo moto ni zaidi ya masaa 2 sasa, alafu na njaa zinazidi kuuma. Kwani tunakula saa ngapi mama?
Sasa na wewe mbona unakuwa kama vile mtoto mdogo? Si ndio unamwona mama hapo hivi anaandaa chakula. Badala ya kuuliza swali, unauliza jibu. Au siku hizi umeshaanza kuchanganyikiwa?
Hivi unamwona mdogo wako alivyokuwa na akili? Yaani wewe mkubwa mzima lakini kichwani hamna kitu. Sasa nisikilizeni. Mimi natoka. Naacha chakula hiki mkichochee na muhakikishe kinaiva. Angalizo, ninaomba msifunue. Naomba msifunue. Mtoto mwenye adabu hawezi kufunua chungu cha mtu mzima. Tumeelewana?
Mzee, mbona hutokei? Yaani bosi Abi amesema sasa hivi twende tukauhamishe ule mzigo pale tulipouweka. Mimi nipo hapa maeneo ya kwako tunapokutanaga kila siku. Sawa basi, ziwe dakika 5 kweli sasa. Okay, anyway fine. Unafanya kazi na watu wapo slow, yani kama unafanya kazi na kobe. Hizi kazi zinahitaji ushapu. Come on shit.
Usiniangalie na wala usiongee na mimi. Ongea na kiatu changu. Hivyo unavyokiona kilivyo cheusi ndivyo na roho yangu ilivyo nyeusi vivyo hivyo. Hali kadhalika bei yake ni kubwa kuliko thamani yako wewe kama wewe. Ehe, kata kilio ulikuwa unasemaje labda? Nyanyua uso wako niangalie. Si unataka kuniangalia? Hivi ni mara ngapi nimesha kukwambia kwamba sitaki kukuona au kukusikia umekanyaga hapa nyumbani? Au labda ni huu mjengo na kuzuzua, si ndio? Kama ni swala la nyumba mama, hata kobe, hata konokono wote wana nyumba zao. Tena kikubwa zaidi, nyumba zao wanatembea nazo. Sembuse hii ya kwangu ambayo imetulia hapa ndio inakuzuzua. Sawa, hata kama inazuzua, inizuzue mimi niliyejenga, sio wewe. Sawa?
Sha.
Ndio mimi.
Naomba unisikilize. Naomba unisaidie. Naomba nisaidie japokuwa kwa leo tu. Sha. Watoto wako wanateseka na njaa. Kumbuka ile ni damu yako.
Kumbuka muunganiko wangu mimi na wewe ndio umesababisha tukapata wale watoto. Usihukumu watoto kupitia mimi, hawana makosa aina yoyote. Ni bora unihukumu mimi. Usitafute watoto wako wakateseka huko barabarani na kati baba yao bado upo hai. Ninaomba kuwa na huruma japo kidogo, ile damu yako usiitupe, inateseka sana. Nakuomba sana, naomba nisaidie kwa ajili ya watoto wako.
Ushamaliza kuchana hizo hip hop zako? Chana umemaliza. Sasa sikiliza. Swala la kunitisha na watoto hilo. Kwanza wale watoto mimi nilikuteua tu kama kiwanda changu cha kuniongezea familia. La kwanza hilo. La pili, na wewe kukutangaza vizuri mbele ya wenzio kwamba sio mgumba. La tatu na la mwisho ni kwamba usinitishe na kutengeneza watoto, kwa sababu hata mashine ya tofali inatengeneza matofali mazuri iliyonyoka, lakini cha kushangaza ni kwamba mashine hiyo hiyo haikai ndani ya hizo nyumba, mashine inalala nje. Sasa basi, narudia tena, nasemaje? Nasemaje? Naingia ndani, nikitoka, narudia tena, nikitoka, kama nikikukuta hapa, kitakachoendelea sio mimi wala wewe atakaojua kwamba ni kitu gani, bali ya kwangu ni mahakama na hakimu ndio watakaojua kwamba nini kinaendelea. Ya kwako daktari na hospitali yake.
Shasha, nakuomba usifanye hivyo.
Kati ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama. Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu
Ama kweli maskini tunadharaulika sana. Yaani sikutegemea mtu ambaye nilimthamini kwenye magumu yake leo angekuja kunifanyia haya yote anayonifanyia mimi. Ila sawa tu, kama ni riziki yangu, naamini ipo siku Mungu atanipa, maana riziki ya mbwa iko miguuni mwake.
alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika. Mkizulula mtaani kwa kazi ya kokota machupa. Tangu alivyoondoka baba, si tumebaki tukihangaika na jana tulivyoamka. Winga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani? Ila usijele maana ukachoka.
Kaka, tangu mama ameondoka tunachochea tu moto, hatujui chakula kimeiva au bado. Uje ukute tunaunguza na tumekaa hapa hapa. Njoo basi tukifunue tuangalie.
Wewe na mamako si mlisema kwamba mimi sina akili? Kwa hiyo sasa hivi ndo nakuja kuomba msaada, si ndivyo? Mimi hiyo akili hata kwenda kufunua hapo sina. Kwa hiyo wewe nenda tu kafunue.
Yaani bora hata leo umekuja, maana hapo umejileta mwenyewe. Hivi unajua kwamba nakudai hela nyingi sana hapa dukani? Kila siku nakuja na staili yako ile ya kutia huruma. Alafu najua huruma, huruma mama, huruma. Huruma ilimponza Yesu akashindiliwa misumari. Sasa leo sidhani kama nitakuonea tena huruma. Haya, niambie, umekuja na mada gani mpya leo?
Ni kweli kijana wangu, najua kama unanidai, ila nilikuwa naomba unisaidie japo kwa leo tu. Nina mzigo mkubwa sana wa makopo, nikiuza tu nakuletea pesa yako. Ninaomba unisaidie, watoto wangu hawajala toka jana. Chonde chonde, naomba unisaidie.
Mama, mpaka lini? Eh? Mpaka lini nitakuonea huruma wewe? Kwani hapa pamekuwa kituo cha kulelea watoto yatima?
Unajua nafika stage na kuchoka sasa. Eh? Sawa. Kwa sababu tu leo umetaja watoto. Hicho ndio kitakachofanya nikuonee huruma, kwa sababu hata mimi nina watoto vile vile. Lakini endapo utarudi tena bila pesa yangu, kaa ukijua hata uje kwa gia gani sitokukopesha chochote. Alafu fanya juu chini, siku mbili hizi niletee hela yangu, la sivyo mama tutaonana wabaya.
Nitashukuru sana.
Mama, chonde chonde, lakini nenda kauze hiyo mikopo yako uniletee hela yangu. Hapa mjini mama, tumekuja kutafuta, hatujaja kutafutana. Lakini mama, naomba zingatia maneno yangu. Sawa?
Haina shida baba, nitafanya hivyo. Ubarikiwe sana.
Vipi mzee?
Twende.
Tashi, mimi nimechoka. Kila siku wewe tu umekuwa ni mtu wa mwisho, mtu wa mwisho. Wewe ukija kunipitiaga nyumbani kwangu, mimi nitatoka chapu. Lakini tatizo wewe ukipitiwa kwako, utakaa, utajilembalemba. Ndo tatizo la watoto wa kiume kumiliki ndani ma dressing table.
Mzee, si nimeshafika au?
Ndio umefika, lakini sio kwa wakati tuliokubaliana. Unanichomesha mahindi mimi hapa. Mtaa wenu wenyewe upo ovyo, hakuna mademu wakali, mtaa tu umehangaika hangaika. Anapita demu ana sura mbovu, hata akikwambia mambo unalia. Kuna mitaa unaweza ukaniweka Sinza, kitambaa cheupe. Nikikaa kweli wanapita watoto wazuri. Who's this guy my bro?
Kipara, hebu acha taarabu basi. Twende useme husika.
Kwa kukwambia ukweli nimekuwa naimba taarabu, si ndio? Ushaniona mimi Fatuma Nyolo, Leila Rashidi, Khadija Kopa, si ndio? Sawa, wewe si unajikuta kalapina? Hamna shida. Mimi siku utakayokuja kwangu nitakuweka.
Mweke nani?
Wewe.
Jiweke mwenyewe.
Kaka.
Aya sasa. Nataka uniambie kati ya mimi na wewe na mama, nani mwenye akili?
Na uniambie ni kwa nini mama leo kaamua kutubandikia mawe na sio chakula.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mama hana akili sasa? Yaani amekuzaa kwa uchungu, amekulea na sasa hivi bado anahangaika na wewe. Afu tena unaanza kumwambia hana akili. Ah, sasa niambie, ina maana bado tu hujaona thamani ya mama, sio?
Sitaki shida mimi. Sitaki shida. Eh? Mnataka kuuana au? Naongea na nyinyi mnataka kuuana? Yaani baba yenu anitese. Na nyinyi tena mnitese. Au mnataka na mimi nife? Mteseka peke yenu hapa duniani, si ndio? Naongea na nyie. Hamnijibu.
Mama, ni kwa nini umeamua kutubandikia jiwe?
Alomba mfunue kule nani? Kwani maagizo yangu hamkuyaelewa? Nisikilizeni wanangu. Mimi sikufanya vile kwa makusudi. Nimefanya hivyo kwa sababu niwape matumaini kwamba leo mtakula. Ila msijali. Nimekuja na chakula hiki hapa. Mnaweza mkapika kukala. Mmenielewa watoto wangu? Nawapenda sana.
Kati ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama. Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika.
Mama, sisi sasa hivi ni watu wazima. Tumeshakuwa, ni tofauti na mwanzo. Na kama kuna hali yoyote ya tofauti ikijitokeza, ni bora ukatuambia tu kuliko kutuficha. Maana maisha tunayoyapitia tunayajua mama. Nyie pikeni. Mimi ngoja nitoke niende kwenye mihangaiko yangu ili nikapata hata viwili vitatu.
Sawa. Unaweza ukaenda. Ila usichelewe kuja kula.
Tukihangaika jana tulivyoamka. Ringa una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani? Ila usijali maana ukachoka, misukosuko yote itapita. Usikate tamaa kwenye maisha, amini siku yenu na itafika. Riziki yangu, riziki yangu, no, riziki yangu sijapata leo wenda kesho. Riziki yangu, no, riziki yangu